Bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo of course inamhusu Simba la Masimba Dangote. By the way, watu wakiwa wanamjua hivyo, lakini akiwa anaenda jina la Diamond Platnumz na jina halisi ni Nasib Abdul. Huyu ni moja kati ya artist ambaye of course anasumbua sana kipande cha East Africa hapa, na amekuwa ni moja kati ya mamogo naweza nikasema, kutokana na mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo, na mafanikio makubwa ambayo yuko nayo mengi yametokana na uti wa mgongo wa muziki wake ambao amekuwa akiuanzisha. Amekuwa active kuanzia miaka 2015 mpaka anafika miaka 2024, 2009 mpaka sasa hivi 2024, tumeweza kuona ni miaka 15 ya changes katika game yake ya music, na amezidi kufanya vitu vingi sana ambavyo of course vimezidi kuongeza utofauti ule mkubwa katika industry yake ya music na kufanya muziki bwana kuzidi ku elevate katika level ambazo ni za hali ya juu sana. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na ile of course limeweza kustaajabisha idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha midomo wazi wengi sana na kuweza kuwafanya pia idadi kubwa ya watu kuweza kuumizwa kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba imekuwa ndoto yake kubwa ya kutaka kuingia kwenye tuzo kubwa sana duniani ambazo ni tuzo za Grammy Awards, ambazo hizi of course wanaoshiriki ni watu ambao of course ni maicon wakubwa sana katika industry ya music. Watu kama vile akina Jay-Z, wakina Beyonce, of course kwa Africa watu ambao wamechukua mtu kama vile Burna Boy, mtu kama vile Wizkid, ambao of course wamekuwa ni maicon wakubwa sana duniani na wamekuwa wakijaza kwenye maarena makubwa zaidi duniani kwenye industry ya music wao kwenye kipande cha Nigeria au Afrobeat kwa namna moja nyingine. So Diamond Platnumz alikuwa na ndoto ya kuweza kuhakikisha kwamba this time around ana penetrate kwa kuweza kuingia kwenye category za tuzo hizi za Grammy na kuweza kuwania kwenye tuzo hizi za Grammy, na mwisho wa siku akiingia tu kuwa nominated, basi ni lazima aweze kufanya promotion ya kuvaa mtu ili aweze kuingia na kuchukua tuzo ya Grammy ili iweze kuongeza ile thamani yake, na of course ana deserve kwa sababu tumeweza kuona juhudi, jitihada na vitu kama hivyo. Kazi yake ya mwisho ambayo ameweza kuachia ni Koma Sava, na kwenye video akamshirikisha remix Jason Derulo akiwepo humu ndani, yuko Cheli, lakini pia yuko na Carlson. So hiyo inakupa impact ya kuweza kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akiendelea kutafuta connection ambazo ni nzito zaidi kuweza kuhakikisha nyimbo yake bwana inafika katika level ambazo ni za hali ya juu sana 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 sana. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikionyesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa wakiongeza mapambano makubwa sana. Lakini baada tu ya siku ya jana ya kuweza ku be announced kwamba majina ya nominees yameshatoka, na tukiangalia kwenye category pale ya Best African Performer ambayo yeye anaweza kuwania hayupo, ni kitu ambacho of course kimeweza kuwaumiza watu wengi sana, lakini pia kuweza kumkata moto pia hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba ni kwa nini hajaweza kufanikiwa kuweza kuingia while amekuwa akideserve kwenye performance zake, amekuwa akionyesha ubabe wake ambao ni mkubwa sana sana sana. Na of course tukiangalia ambao wapo pale kwenye list tunaona ni watu ambao wanatokea Nigeria tu. So why, kwa nini kitu kama hichi kimekuwa kimekaa kwenye namna kama hii? So maswali yamekuwa ni mengi sana, ungeweza kujiuliza, either kuna ile favoritism fulani ambayo wanakuwa wanapata Nigeria kwa sababu tayari kwenye icon ya dunia wamekuwa wakionekana mara kadha kadha wakifanya vizuri kwenye industry music na vitu kama hivyo, lakini nje ya hapo pia wamekuwa wakionekana kwamba wanajaza maukumbi makubwa sana duniani, kwa mfano London Zero Two Arena, lakini pia na maarena mengine ambayo of course wamekuwa wakiyajaza sana na idadi kubwa ya watu. So hii huenda ikawa ni reason ambayo of course iliweza kumpangua Diamond Platnumz katika kinyang'anyiro hichi cha kuingia kwenye tuzo za Grammy, kwa sababu hizi ni tuzo ambazo ni kubwa sana duniani kote. So imeweza kumuumiza sana na kuweza kumpa doubts ambazo ni za hali ya juu sana, kwa sababu haku expect kwamba katika category zote mbili ambazo alizoomba basi ange be isolated katika namna kama hiyo, kwa sababu ni issue ambayo kwake anaamini kwamba alikuwa na deserve kuweza kuingia kwenye nomination. Na of course bado kuna tuzo zingine ambazo ameweza kuingia kama MTV EMA Awards, lakini pia na Trace, lakini Grammy ni tuzo kubwa zaidi ambayo of course ingeweza kuongeza kitu kikubwa sana kwa upande wake kama angeweza kuchukua. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, na idadi kubwa watu bwana amezidi kuiangalia hii issue katika namna fulani ambayo ni kiutofauti, na ukihisi wengi bwana kwamba Diamond Platnumz ni kama vile ameonewa kutokana na kwamba Huenda labda lugha kwanza, tunatumia lugha ya Kiswahili, lakini nje ya kutumia lugha ya Kiswahili pia ni kutokana kwamba huenda kawa kwa sababu viwanja ambavyo wanajaza mtu kama vile Bana ni viwanja tofauti kabisa na anavyojaza Diamond Platnumz, kwa sababu Bana anajaza kwenye marina ambayo ni makubwa, ambayo anachukua idadi kubwa ya watu na tiketi zote zinakuwa ni sold out, na yeye mwenyewe ndiye ambaye anakuwa amesababisha hao watu waweze kuja. Lakini Mondi labda kwenye maconcert ambayo ni makubwa yenye idadi kubwa ya watu, basi huwa anaalikwa kuweza kutoa performance na vitu kama hivyo. So it means kuna utofauti hapo ambao upo, that's why huo unaweza ukawa ni reason yeye kuweza kujikuta maybe isolated kwenye nomination za tuzo hizi za Grammy Awards. Lakini tunaamini kwamba next time basi mambo anaweza kabadilika na akaweza kuingia na kuchukua tuzo hii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.